Ukitaka kujikuna kitovu jikune, nikufe leo.
Daktari, unasikia?
Sitaki hiyo ujinga mko nayo hapa na mama.
Unasikia vile Mary anaongea?
Yaani unaongelesha anti yako hivyo.
Hey.
Amuka ujikuna kitofu.
Ni eti pesa ziende
Unasikia?
Guy.
Mary,
Ni nini Mary?
Weka lawama.
milioni 2 ziende.
Ni nini Mary?
Ati nimekakusema. Si unaona ule msichana hana heshima, unaona vile anashikwa, ona.
Angie B! Ai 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 ai.
Ona vile anashikwa na mzee wangu, unaona?
Umeona? Umeona? Eh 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 eh
Pesa imeingia daktari.
We, nilikwambia
eh eh.
Nimeona katika kioo
huyu msichana hana heshima na
Daktari.
changu.
hukusikia.
Eh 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 ai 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 ai.
Unaona vile anafurahia akishikwa na mzee wangu hivi?
Msichana mimi nilikwambia
Huyu msichana ni mkora
Wewe
msichana ako na
huyu.
wewe.
maneno, ako na maneno hapa.
Wewe.
Huyu msichana
Ako na maneno hapa.
Wewe umeona ile kitu inafanya nikuchukie.
Na ndio sababu daktari.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Tumeweza kutoka pale juu ya hiyo jua, ndio maana nimewaambia tukuje mahali hapa.
Mm. Mm. Mm.
Juu haina haja tuendelee na kazi, na jua bado inaendelea na kuwachoma na kuna mahali tunaweza pata kivuli.
Mm.
Ndio tuendeleza na hii kazi kwa utaratibu na venye Roho ananielekeza.
Mm.
Na sasa hivi sitaki tuweze kuharibu muda. Juu nataka uweze kupokea ile pesa yako worth 2 million yenye na ambayo niliangalia katika kioo changu na nikapata kwamba iko katika bank ya Cooperative.
Mm.
So sijui kama uko na account ya Cooperative, juu niliangalia nikaona uko na account ya Cooperative.
Niko na account ya. Yeah.
Sasa hapo ndipo mahali na ambapo pesa yako itaweza kuwekwa.
Mm.
Na pia kando na kuwekewa pesa, nilikuwa nimekuhakikishia kwamba leo utapokea mali yako yote.
Mhm. Mm. Mm.
Na niliweza kwenda katika laini ya maombi na nikaomba, na Roho akaweza kunielekeza na nikaweza kujua kwamba kando na ile gari moja yenye ulijua uko nayo, kuna pia magari zingine mbili zenye zimenunuliwa na pesa yako zenye zinaenda kurudi kwa mikono yako.
Mm. Mm. Ndio. Oh, tena oh, he he.
Yeah.
Iko gari mbili.
Gari mbili ziko already.
Huh? Na huyo mama Mary amenunua gari na hawezi niambia. Huh?
Hangekuambia, ilikuwa ni siri yake.
Huh? Mm.
So niliingia kwa line na nikaziona.
So, mhm.
Juu sasa singekuwa nimekamilisha kazi yako bila kukurudishia mali yako.
Okay. Mm. Hiyo tu nataka. Nataka mali zangu nikishapata. Sasa ndio nitasema, nitajua nitafanyaje. Ndio hii nilikwambia Angie B. Nilikwambia nataka tu ni hawa wapate nini, alaniwe adhabu nyingine mzuri yenye, lakini wasiumie juu mali zangu.
Adhabu.
Yeah, ni kweli.
So nikishapata mali zangu tutakaa chini ya daktari. Alafu yeye ataniambia nitafanyaje. Mama Mary, umesikia hiyo maneno?
Nimesikia Gideon.
Umesikia Mary yako na gari mbili? Ile gari bwana yako alikuwa anaendesha ndio alikuwa nimejua.
Nimesikia. Eh. Mm.
Lakini hii ingine sikujua ako nayo.
Mm. Mm.
Haya, umesikia tena iko nyumba ambapo anajenga haijaisha.
Eh, haijaisha hiyo.
Na umesikia iko plot.
Mm.
Ha?
Mm.
Plot iko nayo pia imefanya nini?
Mm.
Imenunuliwa.
Mimi hata zingine sijui na ni kisiri.
Mary amenunua vitu mingi na wewe sasa uliwachiwa kwa supermarket, ulikuwa kwa supermarket, supermarket inaendaje?
Yes. Ilikuwa sawa, lakini unaona sasa vile niligonjeka sijaweza kujua iko aje.
Mm. Mm.
Mm.
Oh, vile.
Supermarket bado inaendelea, yenye ni uamuzi wako.
Mhm.
Ukiona umwachie utamwachia, ukiona usimwachie ni kwa mapenzi yako.
Mm.
Pia kuna plot na ambayo Mary alijenga kwa pesa yako yenye amekodisha already iko na watu ndani ya pesa yako, na nitahakikisha kwamba nimekurudishia.
Mhm. Tena. Hey. Na hii watu walikuwa wanapeleka pesa wapi jamani? Ha?
Walifanya fanya mambo yenye walifanya. Ingekuwa kama si kupea mganga pesa, wangekuwa wamefanya mambo mengi sana.
Ha? Sasa ebu angalia Angie B. Watoto wameuza, hiyo pesa imeenda wapi? Ha?
Pesa venye nilikuelezea mambo ya pesa ya waliuza watoto, yote mganga ndo alijua venye aliwaelezea venye walikuwa wafanyie hiyo pesa.
Mhm. Ukituma pesa, haya inaenda kwa mganga. Sasa nitafanyaje? Mimi naye alikuwa analia tu, Mary anakula pesa na mama yake na baba yake.
Sasa hiyo.
Eh?
Na pia kando na hiyo, kuna nyumba nyingine na ambayo nilionyeshwa katika laini yako ya kazi ambayo inaendelea na kujengwa, haijakamilika.
Hmm? Hmm. Hmm. Hmm.
Hiyo yote ni mali yako yenye nilikuwa nimekwambia mali yako unapokea leo. Ndio maana nilienda kuomba ndiposa Roho anifungulishie niweze kujua mali yako hasa yote ni ipi, na nikaiona, na ndio maana nataka niko tayari kukurudishia vitu zako zote.
Hiyo. Mhm. Hmm. Nataka vitu zangu zirudi. Na nikisha hiyo tu naomba tu, na hiyo ndio nilisema, niliona kwamba heri nikae na wewe karibu. Mama Mary, umeona, umesikia hiyo maneno?
Mm. Nimejionea, Gideon.
Hiyo ndio nilikuwa nataka daktari tukae naye karibu.
Mm.
Umesikia sasa vitu yenye ziko nje?
Nimesikia.
Ha?
Na zingine alikuwa anafanya kisiri.
Eh.
Zingine mimi ni mama yake na sijajua.
Na hii ka bwana yake hii ka Gideon.
Sijajua.
Na nani? Jacob. Jacob ndio alikuwa amejua hizi maneno.
Huyu ndiye ameelimisha Mary kufanya hiyo matendo yote.
Hmm? Hmm? Ah.
Hufai kuongea, wewe hufai kuongea.
Ha? We,
Ninafaa nifanye nini?
Wewe hakuna kitu ambayo unajua.
sasa wewe Jacob.
Sijui.
Wewe ni nani amekwambia hiyo yote?
Wewe Jacob, sasa wewe kwa ukweli Jacob.
Nani?
Hii mali zangu zote wewe na Mary mnaamua tu kukula tu peke yenu.
Sio kukula peke yetu.
Ha?
Nani amekwambia tunakula peke yetu?
Hey.
Ni kwa vile daktari anawadanganya, si ndio?
Wanakula na mganga.
Hey.
Ni kwa vile daktari anawadanganya.
Daktari hawezi kudanganya.
Mimi kama nawadanganya ni sawa, wacha niendelee na kuwadanganya, lakini niko sure 100% that wewe mwenyewe ndani yako ni wewe ndio unajidanganya, juu unajua kwamba mimi sidanganyi. So acha kujichanganya tafadhali. Wewe danganya na mashetani zako na roho yako ikudanganya, lakini roho yangu haitawahi nidanganya siku hata moja.
Sawa.
Na ikikuwa mimi basi ni muongo, hatungekuwa tumefikia this far, na hizo mavitu zenye mlikuwa mnafanyia gizani zote singekuwa nimezi highlight moja kwa nyingine. So mimi unitoe tu, usiniongelelee mambo ya uongo. Kama unataka tu heshima kwangu, usijaribu kusema mimi nadanganya, na usicheze na mimi tena.
Eh. Na usicheze na daktari. Eh. Si umeona vile mkono yako sasa haiwezi fanya kazi? Ha? Haya, angalia Mary.
Daktari atanifungua, sio eti mkono yangu haiwezi fanya kazi.
Angalia Mary pale pale
Sasa mimi
Anakufungua na
Anakufungua na
nitakufungua
umwamini.
unaongea vibaya.
ukiniongelelea hivyo.
Na unaongea vibaya.
Umwamini na unamuongelelea vibaya na unataka
Unamuongelelea vibaya
Mimi nitakufungua
kusaidiwa.
sana sana.
ukiniongelelea hivyo surely.
Usinyenyekee ufunguliwe.
Ama aende kwa ule mganga wake amfungue.
atapata wapi na mganga ameshakuwa mwenda wazimu.
Mwenye wazimu watasaidianaje?
Ataenda wakuwe wazimu wote.
Hmm?
Watasaidianaje na yeye?
Mganga ashakuwa mwenda wazimu. Hmm?
Mganga amewasaidia na nini?
Ah, hiyo hakuna.
Amewasaidia na nini?
Mimi nikuponye hizo mikono zako, haiwezekani.
Hmm.
Na bado unaniongelelea vibaya, kwani nitakuwa hapana.
Wacha akae hivyo.
Sijaongea vibaya daktari. Sijaongea vibaya. Mimi nimesema tu chenye najua.
Ni nini unajua?
Nini hiyo?
Ninajua ile ambaye ninajua kulingana na mambo ya ndugu yangu pamoja na Mary.
Mary, unajua aje ni mambo gani?
Mambo gani?
Si mambo ambayo daktari anajaribu kuambia ya kwamba sijui tulipeleka watoto tukazika watoto mara tukauza watoto.
Hiyo yote ilikuwa ni uongo, so mimi ni kama nadanganya, si ndio?
Hiyo ni uongo, daktari anaongea.
Na kila wakati mnashinda mkiongelea story, kwani inawafurahisha?
Wewe naye unaongea nini?
Ndio nakuuliza, kila wakati mnaongelea vile
Ni nini mbaya? Usirudishe.
Ni nini inakuhusu na nini?
mlipeleka watoto mkafanya mkafanya,
Inakuhusiana nini?
Ni
Rudisha swali.
Inakuhusiana
hiyo kitu yenye
uchungu,
nini?
unaulizwa.
Rudisha swali.
inamuhusu juu ni uchungu.
Rudisha swali yenye umeulizwa.
Hapana. Ni uchungu hata kwetu. Kwa maana wewe unaingilia kitu ambayo hujui.
Yaani hata kwenyu pia ni uchungu.
Ati ni uchungu kwenu na unafanya hivyo.
Anaingilia kitu ambaye hajui.
Hiyo ni furaha yenyu.
Yeye sio wa hii boma.
Hiyo ni furaha yenu.
Yeye sio wa hii boma.
Hiyo ni furaha yenyu. Ha?
Sawa.
Mlitenda vitu mkijua kwamba mko na furaha. Ha? Uchukue mali zangu, alafu watoto wangu pia mfanye ni muuze. Ha?
Na wengine waue.
Wengine waue.
Na tena
Kwani mlikuwa na unyama gani hiyo?
mlifanya
Eh.
Mnavumilia kuua mtoto wa moja moja kwa moja.
mlijificha kujificha.
Watoto watatu mnaua wote, wengine mnauza. Hey.
Ya.
Saa hii juu sitaki tuweze kuharibu muda.
Na hakuna mwenye ameambia ule mwingine tunafanya vibaya.
Mm.
Saa hii juu sitaki tuweze kuharibu muda, nitaweza kusaidia Mary, nimtoe katika hiyo hali, na pia niweze kumtoa katika hiyo hali ya kukua kama ng'ombe, na nimpe roho ya utulivu yenye atatulia, tufanye mambo yetu kama tumetulia.
Mm. Mm. Mm.
Juu nataka pia aweze kusikia mambo na ambayo naambia bwana yake kuhusu mali ya bwana yake kama anasikia yeye mwenyewe.
Mm.
So sasa hivi naenda kumsaidia ndiposa aweze kujisikilizia, na pia nataka aweze kuhand over bwana yake mali kwa mikono zake.
Mm. Oh, Mama Mary, unajua Mary, Mary angekufa na mimi nilionelea tu asikufe juu mali zangu.
Na kuamrisha uamke. Na kuamrisha uamke.
Sasa
Na kuamrisha uamke.
vitu kama hizo zingepotea, hatungepata. Mbona umesikia daktari akisema?
Na pia ukuwe na roho ya utulivu, kazi yangu ifanyike inavyostahili.
Sasa umeona kitu kama hiyo?
Mm.
Ndio niliambia daktari, tafadhali twende tu pole pole tufike mwisho.
Mm. Mm.
Daktari aliniambia jana vizuri sana, nitapata mali zangu.
Mm. Mm.
Na umesikia vile daktari anasema. Ha? Ha? Unasikia vile daktari anasema?
Yaani huyu msichana huyu mama.
Hmm? Yeah.
Anasumbua sana.
Amekuwa kitu ingi, amekuwa na umang'a ingine. Eh?
Si juu ya huyu, juu ya huyu.
Yenye hata unashinda.
Huyu ndio amemfanya akuwe na hii kichwa ngumu hivyo.
Hii kakitu amekaa chini. Ha?
Na zingine daktari alisema ni za kujitakia.
Zingine ni za kujitakia.
Si ni mambo ya kushikiwa kitu ama kufanyiwa, yanajitakia, anafanya kitu akijua hivi ni vibaya na
Eh.
Yeye mwenyewe.
anafanya.
Mm.
Ako na huo ujeuri.
Hmm?
Na kiburi.
Daktari. Na huyu pia si nini? Muombe akuje hapa atuambie, anieleze vile pesa zangu nitaweza pata.
Unataka nimwamrishe aweze kuja kukuelezea?
Vile nitaweza pata pesa yangu.
Nitafanya venye unaniagiza.
Yeah.
Ndiposa pia yeye akuelezee.
Anielezee vizuri.
Na pia juu huyu nilikuwa nimesha, unajua chenye nilifanya nimka katika hii hali, yeye ni mchokozi sana.
Mm. Mm.
So sasa hivi nikimfungulisha, pia yeye nitampea roho ya utulivu, ndiposa sasa tuweze kufanya kazi kwa haraka, tukamilishe hii kazi ndio niingie kwa mambo mengine.
Mm. Mm. Yeah, sawa. Hiyo itaweza kuwa mzuri sana. Wakuja waone mahali.
Na kuamrisha upate nguvu katika jina la Yesu. Na kuamrisha upate nguvu katika jina la Yesu. Na kuamrisha upate nguvu katika jina la Yesu. Na pia huwe na roho ya utulivu katika jina la Yesu.
Mm. Akishatulia akuja hapa, aende alete kiti mahali penye aliwacha, akuja hapa. Mm. Mary, hebu nieleze vizuri.
Nikueleze aje?
Daktari ameniambia vizuri sana. Kuna vitu ambapo uko naye, gari pia ulinunua mbili yenye sijajua.
Kando na yenye baba ya Mary ako nayo, uko na gari zingine mbili zenye umenunua na pesa yake.
Tano, yes. Jacob ataenda leta kiti.
Kuna nyumba yenye umenunua inaendelea na kujengwa, na pia kuna plot yenye umeshakamilisha kujenga yenye watu already wako ndani. Hiyo ni mali yenye na ambayo nimeshaiona katika line yangu ya maombi yenye imenifanya nikulete mahali hapa ndio uweze kumrudishia mali yake.
Gideon, ati unasema?
Hmm? Vile daktari amesema. Umesikia vile amesema?
Oh, kwa hivyo hii mkutano ni yangu.
Eh, mkutano ni yako.
Mimi ndio mmewekea mkutano hapa.
Mkutano hii ni yako na Jacob. Nyinyi watu wawili. Ndio umeona,
Haya, niambieni kama mkutano ni yangu, nielezee vile mnataka.
ndio umeona
Kama mkutano ni yangu, ehe.
Mama Mary, umesikia?
Mm. Nimesikia.
Eh.
Ako na kiburi sana.
Na daktari, huyu kama bado ako na kiburi atarudi hali yake.
Bora tu nimempea roho ya utulivu, hata piga ya mtu na hakuna mambo ya vita yenye ataleta.
Mm.
Kuongea ni sawa, ya ongee venye anataka, bora tu mimi nikiamua vitu zako upate, unajua utazipata.
Yaani daktari ameamua ampe last chance yeye mwenyewe ajiamulie kama atakupea na roho safi, na kama
Mm.
Ama
ataka wasumbuane, watasumbuana bado.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana amekuweka hapa, na nataka pia aweke hapa Jacob.
Eh. Mm.
Muweze kuzungumza wewe na bibi mwenye alikuwa bibi yako pamoja na Jacob ndugu yako.
Mm.
Waweze kuambia watakupea aje vitu zako mbele ya mama yake akishuhudia na anti yake.
Ndio nataka. Ehe. Eh.
Wakuwe kama witness waseme waliambiwa Mary hiki na hiki kitakuja kumfanyikia, wasikuje kulaumu mtu yoyote hapa.
Mm.
Mm.
Songa hapa. Usikae karibu na Mary. Songa hapa.
Bado unamchunga asikaribie Mary, uko na nia gani?
Hapana, wataweza ongea kisiri hapo.
Mhm.
Nataka kila mtu anaongea kivyake.
Mm.
Haya, niambie vile unataka. Nimesikia ukiongea sijakuelewa.
Mimi nataka vitu zangu, mali zangu. Oh, Jacob, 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 nimesikia ya kwamba Jacob ako na pesa yangu milioni ngapi?
Hausikii aibu ukikaa mbele yangu kuniitisha mali yangu, baba ya watoto wangu?
2.
Na sasa hivi hata nafaa nianze kwa Jacob.
Mm.
Sasa hivi bila kuharibu muda Jacob, muda wa kurudisha pesa ya wenyewe umefika na ni saa hii.
Pesa ya nani daktari? Pesa ya nani?
Pesa ya ndugu yako worth 2 million Na nikishaangalia katika kioo changu niliona iko kwa banki ya Cooperative.
Sirudishi hiyo pesa.
Kwa nini?
Siwezi nikarudisha.
Kwa nini urudishi?
Hiyo pesa sio ya ndugu yangu.
Ni ya nani?
Hiyo pesa ni yangu na Mary.
Mlitafuta wapi?
Hiyo pesa ni yetu na Mary.
Mama Mary, unasikia?
Mlitoa wapi?
Kwa hivyo hizo 2 million ni zetu, sio eti ninarudisha natoa kwa bank.
Mlitoa wapi? Mimi sitaki tuharibiane muda na wewe tafadhali.
Nipeane hivyo.
And this was the last chance that I have gave you.
Mama Mary, umesikia mimi maneno?
Nimeisikia.
Ati hiyo pesa ameweka na nani?
Umetoa wapi? Jacob.
Mamu, hiyo ni maswali unauliza mbele yangu.
Mali tunatoa pesa.
Nitauliza juu sijui.
Hata hatuwezi uliza mali wewe unatoa pesa.
Utabaki umaskini.
Umaskini gani?
Hatuwezi uliza
Mamu wewe.
Heri niishi
mali wewe unatoa pesa.
Wewe jipendekeze tu kwa hao ni maadui.
maskini kuliko nikule sawa. Hapana, wacha niishi maskini Mary.
Wewe jipendekeze tu kwa huyu mwanaume alikuwa ameniua.
Hapana, huyu mwanaume hata amevumilia.
Ule ni kitu mbaya sana. Unaona ule? Mamu wewe nakuona ni kama ushakuwa hadi mwana wazimu wewe.
Huyu hata amevumilia. Huyu ni mvumilivu huyu.
Oh, unasema
Eh?
Yaani unaweza kaa hapa ati una support huyu mwanaume ati tumpe mali.
Sana,
Kwa
yani wewe
sana.
nini mamu, unajua wewe hujijui wewe?
Rudisheni mali yake.
Wewe na wewe hata adabu huna ukikaa mbele yangu mwanaume mzima kama wewe baba ya
Mali yetu, mali yetu ambaye hakuna mtu ambaye
oh,
watoto wangu.
anajua mali tumetoa, turudishe, tupeane.
Wewe uliniharibia usichana wangu wote, tena unakaa mbele yangu kuniambia nikupe mali yako, hata huna adabu wewe.
Oh. Hiyo ndio kitu
Haya,
We.
inamekuuliza.
ulipeana hizi vitu zingine juzi, tena saa hii tena mara pesa, tena kesho utasikia sijui mara nini.
Eh?
Haya,
We,
Rudisheni mali ya
hapana.
hiyo mali wacha
wenyewe.
Hiyo ni mazoea.
nijilipe.
Eh?
Na ujilipe nini?
Wacha nijilipe.
So hampeani.
Hakuna.
Ulinioa nikiwa na 19 years.
Oh, kwa hivyo
Mary.
Sasa unaniambia nikupe mali yako ati niende nilipe kukaa kwako.
siwezi pata mali yangu. Eh? Nikulipe.
Nilijiwaste, si ndio?
2 million.
Nikulipe.
Sasa unaniambia ati sijui nikupee mali alafu nibaki na nini?
2 million. Ziende.
Nipe watoto wangu basi.
Hiyo ndio nitajilipa nayo. Watoto wangu na si ulichukua.
Eh. Tatu, tatu,
Unaona ushakuwa mwenda wazimu.
Na wengine tatu.
tatu.
Au nilikula na watoto ni wangu. Na hiyo
Ah.
Eya.
wachana nayo hapa.
Ati watoto ni wako.
Aya.
Mamu wewe umekuwa mjinga. Sasa huyu ni mtu wa
Sija.
Aya.
kusupport.
Haya.
Na support kabisa.
Mpaka unaambia mamako amekuwa mjinga.
Amekuwa
Mary,
Eh?
mjinga.
umefikia kiwango ya kunitusi.
Mali ni kuenda unaenda mamu, kwani wewe ni Kikuyu gani wewe?
Eh?
Hey.
Wacha kukuwa mjinga, hii mali ni kuenda inaenda wewe.
Mary, reke mali ciana
Oh.
Anti, kaimokegire inyuĩ, tigai ũrimũ, ici mbeca nĩ gũthiĩ irathiĩ.
ithiĩ, reke indo ciana ithiĩ, ndũreke indo ciana ithiĩ.
Hizo milioni 2 zote ziende na kwani
Hii pesa ni kuenda unaenda.
Wacha iende.
Wacha iende.
tunabaki ni nini?
Mali ya wenyewe rudisheni.
Wacha
Hatutasaidika hata na hiyo 2 milioni.
Wewe mamu, kwani wewe ni Mkikuyu wa wapi?
Wacha iende.
Wewe Mkikuyu
Nani anaenda kukula
Kama
mjinga wewe.
na nani?
Wacha iende.
haikuwasaidia nyinyi, kama
Anaenda kukula na nani hizo pesa?
Wewe na wewe Gideon.
Eh?
haikuwasaidia wacha iende.
Ah,
Hey, jameni.
Wacha iende.
eh.
Wacha iende.
Sawa, mi nawaona tu.
Pesa
Wacha iende.
Ninawaona tu.
ziende.
Wacha iende Mary.
Pesa ziende.
Mary, mimi nawakuona tu.
Pesa
Afadhali
Unajua mimi sitaki
ziende.
Mara nipee watoto
tuharibiane muda.
Ni sawa.
wawili nikakurudishia.
Ni sawa.
Peana pesa.
Ni sawa.
Document nikakupatia. Nini lingine unataka wewe?
Hebu ati ulirudisha?
Bado hujamalizana na mali yake.
Ulirudisha watoto wawili?
Ni sawa daktari.
Hakuna mali ingine niko nayo nakurudishia.
Wewe ulirudisha watoto wawili?
Si nilikurudishia wawili?
Ulirudisha?
Watatu ndio nilikula.
Na watatu wako wapi?
ati ulikula.
Ni sawa.
Haya, kwani ni siri?
Mary.
Ikishatendeka ishatendeka.
Mary.
Wewe na mama ni mjinga, sijaiona Mkikuyu mjinga anapeana mali.
Wacha nikuwe mjinga. Reke ngorwo ndĩ mũkĩgu Mary.
Wacha kuaibisha
Ya.
Reke ngorwo ndĩ mũjinga Mary.
Wakikuyu wewe.
No
Ai.
Mary na
indo ciana icoke.
Wacha ujinga hata kama wewe ni mama
kwa
Indo ciana icoke kũrĩa
yangu.
Eh?
ciaimĩte.
Unasikia pia wewe anti?
Eh?
Ukitaka kujikuna kitovu jikune nikufe leo.
Daktari, unasikia?
Sitaki hiyo ujinga mko nayo hapa na mama.
Unasikia vile Mary anaongea?
Yaani unaongelesha anti yako hivyo.
Hey.
Amuka ujikuna kitofu.
Ni eti pesa ziende
Unasikia?
Guy.
Mary.
Ni nini Mary?
Weka lawama.
Milioni 2 ziende.
Ni nini Mary?
Anti nimekwambia weka lawama
Nini
Hata
saa hii. Amuka
Mary?
nashangaa.
ujikuna kitofu nimalize saa hii.
Hata siwezi, siwezi, siwezi.
Nimesema ujikuna kitofu.
Yenye umefanya
Juu hata unalaaniwa
Ni venye hata
Mamu ambia anti
nini na
anakuja.
aweke lawama.
ushalaanika.
Mali ni kwenda inaenda, nyinyi Wakikuyu wajinga nyinyi.
Hakuna kulaaniwa kwingine, ujisharani,
umelaanika.
Inaenda yote.
umelaanika.
Ati wewe unaweza kaa mbele ya Gideon chini
Milioni 2.
Ah, umelaanika.
mzee wangu
Hata hakuna
Tena
Pea Gideon mali
maana ya
ati
yake.
kulaaniwa.
nimrudishie mali.
Pea Gideon mali yake.
Jameni.
Unajua watoto walichukua?
Hiyo ya laana, watoto wagani na uliua wote?
Eh?
Watatu nimesikia walipatikana Lang'ata.
Kwani hao si urudishe, si useme asanti wawili wako. Na
Eh.
mama yako
kama hata hao wawili hawako.
Na walikuwa washaenda hata hao.
Si ndio?
Asanti gani?
Ni asanti gani?
Fanyeni vile mtafanya, msinisumbue akili na hakuna mali napeana.
Asanti gani?
Peana mali ya wenyewe.
Wewe Gideon umekuwa kichwa mbaya sana wewe.
Umeona, umesikia vile anaongea?
Kila kenye tu unafikiria ndio unaniambia.
Alitesa mama yake na mimi nikatoa mama yake mahali pa nini?
Fanyeni vile mtafanya.
Si ndio?
Eh?
Na anaendelea kuongea.
Na kama mnajua mimi ni mtu amelaaniwa,
Anaendelea na kuongea.
Si uliona?
simuachane na mimi.
Na hao nayo
Wewe anti weka lawama.
Siwezi kukuwekea lawama.
wamefurahia.
Utatuma pesa ya
Nimesema uweke lawama.
Siwezi.
wenyewe ama utumi pesa ya wenyewe?
Kama lawama utaweka.
Hiyo ndio point yenye na ambayo nataka unijibu saa hii.
Siwezi. Hata umelaaniwa. Vile uliona mama yako uchi.
Amuka ujikune kitovu, acha lawama
Umelaaniwa.
Jibu daktari.
ikue sasa.
Jibu daktari.
Siwezi.
Jibu daktari sasa.
Utatuma hata si Mary mwenye nauliza.
Sio mimi.
Mwenye nauliza anajiona vizuri sana.
Oh, Gideon tunazoeana na wewe sana wewe.
Nataka urudishe pesa ya bwana ya Mary kwa akaunti yake. 2 million kwa Cooperative Bank. Saa hii chukua hiyo simu ufanye hiyo transaction and I'm giving you only 1 minute.
Toa hiyo.
Hata hizi bai simu ya maana.
Hai, unajua si ati hawezi
Na pesa wako nazo.
2 million.
buy.
Na uko na katururu.
Sikia nikwambie, si ati hawezi nunua simu ya maana, anafuata masharti ya mganga.
Hakuna katululu.
Ndio alimnyima hiyo simu, ndio asikuje ingie kwa internet aweze kujionea kwamba anadanganywa na huyo mganga.
Okay.
Ndio maana
Oh.
Mamu, sasa wewe ni mtu wa kusema na hao ati okay.
Peana mali za wenyewe.
Uweze kufanya hiyo
Wewe.
Negera indo ciene.
transaction. Na wewe nataka ukuwe tayari na simu yako.
Wacha niishi maskini.
Unakumbuka kama sijaolewa kwa hii boma vile tulikuwa na shida wewe?
Pesa ukiona ameshafanya transaction
Wacha iturudie.
Nyumba ilikuwa imejaa manguo zimeisha na mapanya.
uniambie.
Wacha sasa iturudie hiyo shida, Mary.
Aiya. Utarudi tu kwa ile maisha ya kunguni ukicheza wewe.
Aha, we ndio utaishi kwa hiyo. We usharanika, peana mali.
Nipeane mali. Wewe unafurahia ati nipeane mali.
Peana.
Hiyo simu ingine yako iko wapi?
Na huyo mume wako, na huyo bwana yako
Wenyewe mali ya wenyewe.
Oh, ile ingine.
mpeane.
Wacha nilete niwacha kwa niaba, wacha nilete simu yangu ingine, sijui naweza tumwa huku.
Huyo ameshakuwa mwenda wazimu.
Tuma pesa, endelea na kufanya transaction akichukua simu yake.
Kwani mzee wangu ashakuwa mwenda wazimu nini?
Huyo si mzee wako tena.
Huyo mzee wako tena.
Huyu mzee wako tena?
Huyo si mzee wako tena.
Hata yeye ni mzee wangu bado.
Kwani uko na wazee wangapi?
Huyo ni baba ya watoto wangu, siwezi acha kumuita mzee wangu. Mfanye vile mtafanya. Nimewaambia muweke lawama.
Hey, Mary, umekuwa mang'aa hivyo.
Yaani mama una support ati nipeane mali.
Unajua siamini ni wewe.
Nipeane mali utaenda wapi wewe?
Reke ngue ni thina Mary.
Anti wewe na wewe huwezi ambia sister yako, huwezi ku advise ya wacha ujinga.
Bas, bas. Daktari, pesa imeingia.
Imeingia.
Pesa wa M-Pesa.
Wow.
Mamu pia wewe ni mtu wa kusema.
AGB.
Si unaona ule msichana hana heshima, unaona vile anashikwa, ona.
AGB. Ai, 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 ai.
Ona vile anashikwa na mzee wangu, unaona?
Umeona, umeona. Eh, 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 eh,
Pesa imeingia daktari.
Wewe nilikwambia huyu msichana hana heshima na huku sikia.
eh, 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 eh. Daktari. Eh, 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 ai, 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 ai.
Unaona vile anafurahia akishikwa na mzee wangu hivi?
Msichana mimi nilikwambia huyu
Huyu msichana ni mkora
Wewe,
msichana ako na
huyu.
wewe.
maneno, ako na maneno hapa.
Wewe.
Huyu msichana
Ako na maneno hapa.
Wewe umefanya, umeona ile kitu inafanya nikuchukie?
Na daktari ana protect huyo msichana.
Huyu ni wale wasichana wanapenda wazee.
Pesa imeingia.
Ona, anashikwa hivi na mzee wangu ati anafanya fanya hivi.
Sasa ndio nilikuwa nauliza
Wewe.
Watu wapigwe kabisa.
hii milioni 2 anaenda kukula na nani? Kumbe anaenda kula na huyu msichana.
Saa hii sasa 2
2 million.
Jameni, anaenda kula na huyu msichana.
million M-Pesa, M-Pesa or direct.
Milioni imeenda.
Huyu msichana umeona hana heshima.
Alafu
Hai.
Bank, ameweka kwa pesa ama ameweka kwa
Hata mbele ya wazazi, hata mbele ya
Gideon.
bank? Hebu jaribu kwa bank
wazazi.
Hata una aibu
yako.
Kwa bank, imeingia kwa
Mbele ya wazazi.
ukishikashika huyu msichana wewe.
bank. Alafu message imerudi.
Jameni. Mbele ya wazazi hivyo.
Imeingia kwa bank, message imerudi.
Mbele yangu.
Waendelee kurudisha zote.
Ai.
Mary, rudisha mali ya wenyewe.
Watarudisha, watarudisha. Si tuko na daktari.
Na uko na tabia
Tuko na daktari.
Rudisha mali ya wenyewe.
mbaya. Yaani umekaa hapo huyu mzee aongeaga akikushikashika hivyo na usikii
Hiyo ni madharau. Hiyo ni madharau.
Ay, ay, ay,
aibu.
Ai,
ay, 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 ay.
Huyu ni waka nikamkora.
hapana.
Ay, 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 ay.
Nilikwambia aje?
Sasa wewe useme ni madharau, useme si
Ah, Ajibi.
Kwanza ukiona msichana anacheka
madharau.
Pokea.
anaonekana hii meno hii ya mwisho si mtu mzuri, uoni?
Pokea, pokea, pokea.
Ona.
Pokea.
Unaona hii ni sumu.
Ah, daktari pokea. Pokea.
Hiyo pesa watakula yote.
Pokea. Mama,
Kwanza huyu.
Na hiyo itaisha.
mama Mary. Ah, mama yo, mama yo.
Hiyo itaisha.
Shikilia uzito ukibebwa ujinga.
We kula ng'o, we kula ng'o.
Wewe endelea kushikilia uzito, lakini ujue
Pesa itaisha. Pesa
Shikilia, shikilia, shikilia.
msichana wako ndio anaambia bado arudishe next.
Pesa itaisha.
Msichana wetu.
Wewe kuwa mjinga hivyo
Pesa itaisha.
Haitaisha bado naenda kuendelea ngine.
ukiwa kuwa mjinga wewe.
Wewe si wetu tena.
Huyu msichana huyu.
Bado. Eh?
Wewe si wetu tena.
Huyu vile namuona hivi. Guy, hiyo imeisha.
Bado italeta ingine.
Hiyo imeisha.
Itaishia wapi?
Hey, hata wazazi hawatapata.
Hayuko hapa kukula pesa ya bwana yako.
Hapana.
Na yuko hapa kukula pesa ya mzee Gideon.
Hapana.
Ako hapa kuhakikisha amepata haki yake.
Yes.
Hata kosa kukula.
Mimi vitu
Vile
Hayuko hapa
zangu,
anakaa hivi vile namuona hivi.
kwa ajili ya hiyo.
mimi vitu zangu na nataka nikishapata
Ai. Hey.
Uone vile anacheka.
nijipange.
Ona, ona vile anacheka.
Si unaona?
Ona.
Mama Mary.
Si unaona?
Ona.
Kwa hivyo nisicheke.
Ai. Ai, nacheka nini?
Nakwambia huyu ni msichana kitu.
Nacheka kwa matanga.
Wewe daktari unanikataza kwa nini kuchapa huyu msichana wewe?
Nacheka hata kwa matanga.
Siwezi.
Hey.
Na hata nikwambie saa hii
Watu wako na huzuni na wewe unacheka.
Mary,
kitu moja.
Mary unamchapia nini?
Hata nikwambie kitu moja, siku yenye utaijaribu kuinua mkono wako umchape, hautawahi mchapa.
Hey, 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 hey. Hey, hey, hey.
Juu utakuwa saa yenye unainua mkono wako umchape, nguvu zitakuanga
Hey.
Ati mzee wangu ati anamshika shika hivi
zinakuishia. Juu already ako na
Eti mbele yetu.
ati juu ya hii pesa ati
Hey.
Mbele ya wazazi.
kanafanya hivi ati wewe
We.
Hawana hata aibu, hawana hata aibu.
takutandika hivyo usikie wewe hata una.
Daktari,
Wewe acha
Ai.
daktari.
nikwambie, ukiona msichana yoyote anacheka meno yote ya mwisho inaonekana anakuwa
Ai. Imagine, angalia,
Sile
mkora.
angalia.
siku uliona
We, hey.
Uoni?
Mary akivuruta baba yake.
Haka nikamkora
Angalia Mary.
Si uliona?
kabaya sana.
Mary.
Hata mimi nikishukuru Angie analia.
Mary. Eti wamevaa makofia za black.
Eh? Yes.
Guy.
Ati wamehang.
Hey. Oh, walielewana.
Acheni niwaambie kitu
Si ndio?
Guy.
moja, tuko hapa on a serious
Wewe unaona huyo msichana kama ako na heshima wewe hata
Hana
note.
kucheka yake.
heshima.
Hakuna.
Nikiongea mnanisikiza, tuko hapa on a serious note.
Guy. Ai.
Angie B ni bibi ya mtu ameoleka, hayuko hapa kwa ajili ya bwana yako.
Bibi ya mtu anakuja kushikashika hivi.
Anashika shiko hivyo.
Alimshika wapi? Mko na kichwa
Anakuja kushikashika hivi.
Hajamshika hivi
nzuri.
Mimi nimeshukuru
nikiona na yeye anafanya fanya hivi.
Huyu ni kama baba yangu.
Huna adabu, mbona baba yako anakushika hivyo?
huyu kama mtoto yangu na nimempigia asante.
Wewe ni mtoto wa msichana stupid.
Hatuyuko hapa kwa ajili ya hizo maneno.
Sante.
Mary ni nini?
Hizo zenu ni maevil.
Stupid wewe.
Yaani umekuwa
Asante.
Huyo ni kama baba yako na
wazimu.
Asante Ungemnunulia soda, sio kumshika. Asante, ungemnunulia
Nyamaza!
Unataka soda?
Soda.
Nilikupea roho ya utulivu.
Ya kumwambia asante, sio kushikana mbele ya wazazi.
Utakunywa soda.
Ai, hapana.
Soda gani unakunywa?
Eh?
Coca-Cola.
Coca-Cola.
Ai.
Nasikia ni msichana mjinga.
Eh. Tena tena anakunywa soda kubwa.
Hiyo ingekuwa mbali, sio mbele ya wazazi. Ai.
Acheni niwaambie, hatuyuko hapa kwa ajili ya hizo maongezi zenu za ujinga. Tuko hapa kwa kazi na sasa hivi pesa umeshatuma, so tuko to
Hapana, sio za ujinga, daktari.
Pesa iko.
the next step yenye ni kwa Mary. Mary, please.
Na
Manyumba, magari, hizo vitu zote I want you to hand over to Mzee Gideon right now.
Alafu kitu kingine daktari, wanaume wakipeana pesa na si jasho lao, mbona nasikia mauchungu ukipeana pesa ambayo si yako, ambayo
Si yako.
Kufikiria kwamba anaweza peana.
Imagine.
Mimi nimeweka pesa, sio eti sio jasho yangu. Nimeweka pesa mpaka saa hizi.
Ni jasho yako. Ni yako. Ni yako.
Ikiwa kwangu ni zangu.
Ni yako.
Eh, ikiwa kwangu ni zangu. Eh, ni zangu.
Kwa hivyo ulikuwa unataka tena uendelee kuenda kutumia kwa mganga.
Yaani Mary bado hujanini?
Lakini sawa. Chenye mmefanya ni sawa.
Eh?
Haina shida.
Hakuna kitu mbaya yenye tumefanya.
Ni sawa.
Umerudisha pesa ya wenyewe kwa mwenyewe.
Nimerudisha, nimesharudisha, sina deni.
Yeah, umesharudisha.
Ni sawa. Lakini pesa itaisha bila kufanya kazi ya maana.
But kuna bado the next step.
Chenye najua. Pesa itaisha bila kufanya kazi ya maana. Itaisha tu kwa raha, kwa raha, kwa raha, kwa raha. Kwa raha.
Mali mlikuwa mmefungia, daktari
Mali mlikuwa mmeifungia, ndio ilikuwa inaishia kwa mikono. Unaona venye nimeishika? Picha ndio hii pia yenye naenda kuitoa kwa wakati wake, Roho akinikubalisha kutoa. Juu lazima niende niombe mambo yenye mlikuwa mmepangia kuhusu hii picha, nivundavunde hayo madhabahu ndio niitoe hapa. Pesa already ndio hii nimeshatoa, na ilikuwa lazima nitoe hii pesa kabla hujamuhand over hizo zako zenye zilikuwa kwa akaunti yako. Ndio maana nilitoa pesa kwanza. So hayo mafikirio ya kwamba zitaisha bila kumsaidia, hebu sahaulika na hayo saa hii. Sahau tu na hayo. Mali ulikuwa mmeiweka ndio hii.
Wameona tu na macho.
Unasikia venye anakuambia itaisha bila kukusaidia na chochote. Juu walijua wameweka pesa yako kwa chupa venye nilikuwa nimekuambia.
Kwa chupa, Na picha yangu. Umeona? Sasa nataka hata baba yangu pia akikuja aone hii kitu. Aone mtoto yake alikuwa anafanya nini. Anafanyia mimi vitu kama hizi.
So pesa yake nimeshaitoa kwenye ulikuwa umeiweka, hauna nguvu tena. Sasa hivi Mary, mimi sitaki tuharibiane muda. I want you to hand over Gideon's mali yake.
Ah, hiyo nayo siwezi peana daktari. Siwezi baki hivyo.
Kwa nini?
Utapeana.
Nimesema siwezi baki hivyo.
Na mimi si huko hapa tuharibiane muda na wewe ama tupotezeane muda.
Peana vitu za
Anti, weka lawama. Sina watoto.
Ati una watoto.
Wengine walichukua wawili. Tena niwape mali zangu zote alafu niende wapi?
Hiyo mali unataka kuifanyia nini?
Mimi nilikubalisha Gideon awe tena.
Umesikia?
Awachane na mimi wakatafute mali na huyo mwingine.
Umesikia vile anasema?
Hey.
Eh?
Hey, Mary.
Wewe nilikupea ruhusa ya kuoa. Kama unitaki unataka nikurudishie mali, wewe oa. Mimi nibaki na hiyo mali.
Wewe fanya vile daktari. Fanya vile daktari amesema.
Na wewe Gideon, kwani wewe umekuwa mwenda wazimu wewe?
Fanya vile daktari amesema.
Kabla hata hatujaweza kuendelea.
Daktari alikuwa tukioana.
Eh?
Hata usikie aibu.
Oh.
Unasimama mbele yangu unaniambia nini wewe?
Wewe fanya vile daktari amesema.
Wewe unasema wewe na uoni chenye anafanya mbele yetu. Wewe uoni? Uoni vile wamekaa? Uoni vile wamekaa?
Mimi siwezi kupea mali.
Eh.
Usione mimi kama mimi Mkikuyu mjinga, mimi
Eh.
Umeoleka Mary.
Mkikuyu. Nikupea mali yangu yote niende wapi?
Wewe Kikuyu ya kukula watu, si ndio?
Niende wapi?
Wewe
Nakuuliza ukiniambia kwenye nitaenda.
Umekula watoto yangu?
Ah, nijibu kwenye nitaenda.
Unataka kunikula?
Wewe uliniona 19 years.
Wewe ndio umebaki sasa.
Mary, nataka uelezee mzee Gideon mali yake yenye uko nayo, yenye nimemwambia juu nikiangalia kwa kioo changu ni venye roho alinielekeza kuhusu hiyo mali.
Na hizo vitu ni kweli.
Saa hii nataka tu useme kwa mdomo wako na usinifanye nikufanye ukule nyasi saa hii tena. Mimi sitaki kukupea adhabu
Sasa nimwelezee mali yenye nimebaki nayo kwa nini na ni mzee wangu daktari.
juu lazima utampea. Kukuwe kuzuri,
Sitampea.
Kwani uko na wazee wangapi Mary?
kukuwe kubaya.
Ati kwani niko na wazee wangapi? Anti, wacha kuongea ujinga wewe mbele ya watu.
Na ule mwingine ako na ujinga gani? Na huyo mwingine mzee uko naye hapo
Hiyo ndio mzee yake.
Unataka wazee wangapi?
Wewe uone pesa ambayo imeingia kwa bank sasa hii. Simetoka kwa akaunti ya nini? Akaunti yake.
Si ndio?
Eh? Ya cooperative. Na Mary ndiye anampea pesa. Unatoa pesa inaenda kwa mganga.
Mama wa wanaume wawili. Si ukae na mmoja Mary.
Na walikuwa na pesa kama ako na limit ya 2 million.
Yeah.
Ako na pesa. Alikuwa na pesa anaingiza kwa account zikitoka.
Imagine.
Yeah. That is someone who was using cooperative bank nicely.
Because mtu hawezi transact 2 million once. Wengine limit inakuanga 500, wengine 1 million.
Yeah. Eh.
Kama zatoa 2 million once, alikuwa
Unajua, we unajua kuongea.
Unaona huyo msichana mdomo yenye ako nayo?
Hey, we ongea.
Huyu ni kitu mbaya huyu.
Hey, we unajua kuongea.
Hakuna.
Kuna maneno mingi sana na wewe ni mtoto mdogo.
Hey, jameni. Hey.
Sasa hivi mimi
Anaongea.
Wewe ni mtoto mdogo sana na maneno yenye uko nayo ni kama mtu wa 40 years.
hizo topic zenye mnaongelelea sizitaki.
Hey.
Hebu tuambie.
Si utakuwa mwendawazimu wewe mtoto huyu.
Hebu
Uko na maneno mingi wewe.
siwezi kuwa mwenda wazimu, nakaa kwa neema ya Mungu. Mungu amenivisha.
Mimi ni warika yako unakaa mbele yangu kuniambia ujinga.
Mary, hebu tuambie.
Mary.
Enda ukatafute mali yako na huko.
Unajua mimi sitaki tuongee maneno ya matusi hapa Mary.
Cha kuongelea mali yangu.
Mary, tulia kidogo.
Mimi maneno ya matusi sitaki.
Huyu mtoto anaongelea mali yangu nini?
Mary, hebu tuambie mali yenye zimebaki.
We.
Unasikia venye nasema maneno ya matusi saa hii sitaki.
Daktari, unajua pia wewe hata kama unapea mtu adabu, kuna vile pia nyinyi mnanikalia. Nikiongea kidogo nitakupea adabu, mwana nitakupea adabu. Mbona mnaniuzia uoga?
Hakuna.
Hakuna uoga
Nguvu yako hiyo.
Wewe mamu wale wananiuzia uoga wewe.
Hiyo nguvu yako.
Nikiongea kidogo ati nitakupea adabu.
Sioni na sitaona.
Hiyo nguvu yako hiyo.
Nakwambia sioni.
Ai, pia mimi
Nguvu yako.
Hata sisikii uchungu Meli.
ni mtoto wa Mungu, achaneni na mimi.
Hiyo nguvu.
Nikiongea kidogo
Sisikii hata uchungu
Hiyo hiyo
ati Mary nitakupea adabu.
kidogo, hata kidogo.
lazima.
Kwani mimi si mtu?
Lazima upewe adabu.
Wewe na wewe Gideon, wewe ni
Unafaa upewe adabu.
Wewe lazima upewe adabu wewe.
mjinga.
Ni mjinga aje?
Wewe hujui mimi ni bibi yako wewe.
Ele. Hapana.
Bibi ya aje?
Kwani hiyo miaka tumekaa na wewe hiyo yote huwezi kumbuka uzuri
Bibi yake.
Na wewe pia huwezi kumbuka hizi mali ambayo sasa unauzauza hizi unapea mganga, huwezi kumbuka ninatoa kwa ninajazo.
hata moja nishawahi kufanyia siku moja? Wewe.
Ha?
Mara nikiongea kidogo Mary tutakupea adabu.
Ha?